Niwachie hapo. Tuendelee tusiendelee? Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. We kijana, we ni mama unapiga mwe. Asanteni, asante sana, asante sana, asanteni sana. Sasa nataka niwashukuru sana siku ya leo kwa kutukaribisha kwa shangwe na vigelegele kwa Mheshimiwa Wilberforce Oundo, daktari mwenyewe. Nataka nikushukuru kwa kazi nzuri ambayo unafanya hapa siku ya leo. Hii ni kazi ya development. Vijana ria, hii kazi ya development mheshimiwa, ni kazi ya kuinua jamii, ni kazi ya kuinua vijana wetu. Au ma security wako hapo, tuwachie nafasi tafadhali. Hii kazi ambayo mheshimiwa anafanya ndiyo kila mheshimiwa anafaa afanye. Mheshimiwa amekuja hapa ili ainue vijana wetu wafanye biashara. Na mheshimiwa, nakushukuru sana. Na nilipokuja hapa nilikuwa nauliza watu barabarani, huyu mheshimiwa Oundo ako aje? Na ripoti yako mheshimiwa, wanafunyula wanakupenda. Wewe ndio the only guaranteed two term ambaye najua, wengine ni one one. Mheshimiwa, hii kazi ya kusaidia vijana hata sisi itabidi tuanze tuendelee nayo katika constituency zetu. Maanake hapa nchini kijana hana kazi. Vijana ria, hapa nchini kijana hana kazi, mama hana kazi, mzee hana kazi. Kijana anaweza tamani sana kufa, kijana anaweza tamani sana kufa, lakini huyo kijana hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Maanake hana kazi na hana pesa. Kwa hivyo mheshimiwa, tunakushukuru zaidi. Jambo nyingine ni jambo la M-Kopa. Nimepeleka mswada kule bungeni na nimeiweka pamoja na ya bodaboda. Hapa unapewa simu, unachukua simu ya 10,000 shillings. Kisha unaambiwa ya kwamba siku ya kumaliza kulipa hii deni utamaliza ukilipa over 30,000 Kenya shillings. Hiyo ni ungwana ama hiyo ni uwizi? Hiyo ni character ya Kasongo ama sio character ya Kasongo? Ati unaambiwa ya kwamba unanunua bodaboda na bodaboda ukienda kununua unapewa deni. Siku ya kumaliza kulipa bodaboda unamaliza ukilipa 300,000 Kenya shillings. Uwizi si uwizi? Usherati sio usherati? Kwa hivyo tunapeleka mswada kule bungeni. Hii mambo ukichukua loan kununua kitu, hizi vitu kuzishika ni hatari sana bwana. Hii maneno ya kuchukua loan kisha unalipa ikiwa bei iliyo juu, hiyo maneno mswada lazima iwe bungeni, na hiyo mswada ikiwa bungeni tutatoa hayo mambo yote. Ukichukua simu ya 10,000 au watu wakichukua 12,000, profit ya 2,000 zimetosha kushinda 30,000. Ukichukua bodaboda kama ni 100,000 ulipe ikiwa 110,000, sio 300,000, sio ni sawa? Lazima Kenya moja ilainishe hii nchi, tutoe mambo za corruption, kwa sababu hii mambo ya corruption Wakenya wanaisoma kutoka kule juu, kutoka kule State House. Wanataka akili ya kila Mkenya iwe